Na Mheshimiwa Rais Daktari Samia ametuelekeza kabisa. Mwezi huu mara ya mwisho amezungumza tena, anataka aone Wizara ya Kilimo ikitengeneza mifumo kwa kushirikiana na Wizara ya Viwanda na Biashara ya kumwezesha mkulima kutoka hapa kwenda kwenye soko, sio kupitia daraja la mtu wa katikati, kwa sababu yule mtu wa katikati anachukua hela ambayo wewe ungeipata ungeenda sokoni mwenyewe. Kwa hiyo kama soko liko Arabuni, basi toka hapa na kitunguu nenda Arabuni. Tukifika pale tukakutana watu wanne watano tumetoka Karatu, si tutasalimiana Saita, si tutasalimiana Saiyu, si mambo yataenda vizuri. Cha pili ni nini? Unaweza kukuta kinachotakiwa ni vile vimfuko tu vile ambavyo wanaviweka, vile vichekecheke, si ndio? Hapa tunashindwa kuvipata. Shida nini? Kuweka hapo ni kuweka kwenye ndege. Wewe upendi kupanda ndege? Wewe upendi kupanda ndege bwana? Eh? Sasa maana yake kuna kitu hapa tumekikosa, tumekiacha nyuma. Kwa hiyo mimi niwahakikishie tuna dhamira hiyo. Tukiona hiyo volume, tukaona mazingira ya uhitaji ni makubwa, tutauzungumza, tutatafuta namna. Nina taasisi nyingi, nina mifuko ndani yake, tutatafuta fedha. Shilingi ngapi jumla ujenzi hapa?
Milioni 900.
Milioni 900 hatuwezi kukosa. Tena ndani ya mwaka huu wa fedha, kama hili likikamilika tukaona matumizi yake.
Kwenye mkoa wa Arusha wewe ndio mlezi. Sasa kwenye hili ulichukulie maanani, kwa maana angalau likiwa mara mbili hapa ukubwa, inaweza kusaidia sana kucapture hili scope yote ya vitunguu vikatunzwa vikawa salama, kwa sababu hao wananchi kujenga kadogo leo alafu kesho anze kadogo, na huyu yupo kwenye slabu hii, ni vizuri pia ukapanua likawa kubwa zaidi mara mbili ya hapa, ili saidie kwa ajili ya kucapture vitunguu vyote viwe salama. Hawa wakulima wanalima sana na ni wakulima wakubwa sana Tanzania nzima, hapa Karatu ndio wanaoongoza. Na bahati nzuri wewe umekuwa DC Longido kule, umeona vitunguu vinavyo flow kwenda Kenya, yani vinakwenda kule vinapakizwa. Tumetembea kipindi kile, tumekwenda mpaka airport, tumeona hali ya kule jinsi inavyopakiwa vitunguu vizuri bora vinatoka hapa.
Kama kweli tunataka kuhakikisha mazao yetu, kwa maana ya wakulima wa vitunguu wasiuze mazao yao nje ya Karatu, wauze mazao yao hapa hapa, wanunuzi waje na wao wakulima walete hapa. Mimi naona ili soko ni dogo, kwa sababu kuna uzalishaji mkubwa hapa na unafanyika mwaka mzima. Sasa kama kweli tunatamani kuona kwamba zao hili liwe na tija kwa wananchi, soko hili tulimaintain hapa hapa Karatu, iko haja ya kufikiria in the future kulipanua zaidi kuwa la kisasa na liweze kuaccommodate wakulima wote hawa wa bonde la Eyasi.
Mheshimiwa Waziri, kutokana na miundombinu hii na maelekezo ambayo umetoa hapa kwamba hili soko litamalizika ndani ya miezi 4, lakini vile vile nimesikia kutoka kwa kiongozi kwamba kuna haja ya kuangalia likapanuka ili kuweza kuendana na ukubwa wa uzalishaji wa kitunguu ambao kinapatikana hapa ndani ya Karatu hapa kwenye bonde ya Eyasi.
Lakini hili soko likiwa tayari, sisi wakulima tunanufaika vizuri, ili tuende tukauza mazao yetu hapa ghalani na baadaye.